Mnafahamu kazi nilizozifanya, jimbo sikuliterekeza. Ninawaomba sana kwa ridhaa yenu niweze kumalizia miradi ambayo tayari nilianzisha. Tuna miradi mingi, tunajenga mashule mengi, nyinyi ni mashahidi, na hasa vijijini, kwa kushirikiana pia na ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini tunajenga sasa hivi kituo cha afya Tumbi, lakini pia na hospitali yetu ya wilaya ya Tabora mjini, ambao kwa wale mliokuwepo, serikali sasa imetenga bilioni 1 ambayo niliomba mimi, na mnakumbuka alisema hata waziri. Lakini miundombinu haijakaa sawa sawa, na hasa vijijini barabara zimeharibika sana, tofauti na mjini. Sasa kunaitwa Toronto kwenye kipindi changu. Ninawaomba sana niweze kumalizia, lakini mnanifahamu mimi sio mwoga. Kulikuwa na bomoa bomoa hapa, mnakumbuka. Watu wengi wanaweza kasema uongo hapa, mtu anaweza katamka hata bilioni 100 hana, lakini hapa atasema ili apate kura. Nilisimama nilimwambia Mheshimiwa Rais, tunaomba ili zoezi la bomoa bomoa, Tabora inawapiga kura wengi. Akasikiliza Mheshimiwa Rais na ile bomoa bomoa haikufanyika mpaka leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka pia nimalizie miradi ya umeme vijijini na miradi mingi, lakini pia nilimaliza kushukuru kata zote na kutekeleza ahadi zangu. Ninawaombeni sana kura zenu nyinyi wote, wakina mama na kina baba, asanteni sana.
Swali la kwanza.
Mimi nimesimamia katika sehemu moja ya ufugaji. Kweli umefanya mengi mheshimiwa, lakini katika eneo la Tabora, Tabora inaongoza kwa mifugo hasa ng'ombe. Lakini tatizo kubwa lilitokea mwaka uliopita kama miwili, hatukuweza kusikia tamko lako. Kama wafugaji tulipata tabu sana, na hata sasa haijakaa vizuri katika hasa watendaji. Ng'ombe akionekana mjini anashikwa na unapigwa faini kila mguu shilingi 50,000.
Uliza swali mjumbe, usihutubie.
Swali linakuja kwenye kiwanda sasa. Kiwanda cha Tabora pale mjini mill. Miaka za nyuma tulikuwa tunanunua maziwa senti 5 kwenye pakti zilikuwa zinafungwa pale, lakini mpaka sasa imeshindikana kufufua. Hichi sekta ya mifugo imekaaje hapa? Naomba unisaidie mheshimiwa.
Ni swala la mifugo kutembea mjini, ndugu zanguni, tuwe wa kweli, kila kitu kina mipaka yake. Leo tunasema Toronto, turuhusu mifugo ije ivamie mpaka sokoni au mimea iliyopandwa. Nadhani ndugu zanguni haiko sawa sawa. Sisi tunachozungumzia ni ile faini, na hata juzi bungeni tumesema mifugo ikikamatwa akamatwe yule mwenye mifugo, mifugo iachiwe, kwa sababu mifugo sio iliyofanya makosa.
Mwaka 2010 mpaka 15 nilikuwa mbunge wenu, tuliweza kusimamia mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 600, na mimi nilipata bahati ya kufuatana na rais aliyekuwa kwa wakati ule kule India, tukasaini mkataba mkopo wa shilingi bilioni 600. Na mradi huu sasa hivi umetimia kwa asilimia 92, na watu wa Ipuli, Mtendeni na Mpera wameanza kupata maji ya Lake Victoria. Kwa hiyo ndugu zangu, usione vitu vinaelea ujue vimeundwa. Kuna watu wengine wanaona mtu kishaweka mimba anajitangaza yeye kama mwanaye yule. Sio kweli. Ndugu zangu, namba yangu ni 43. Naomba kura zenu niende nikashughulike kuleta mabadiliko ya Tabora. Asanteni sana.
Swali la kwanza.
Mheshimiwa mgombea, watendaji wengi wa Chama cha Mapinduzi hususan makatibu kata, wenye viti na jumuiya zake zingine, kwa kweli kazi wanayoifanya ni kubwa sana, lakini posho hawana. Je, uko tayari tukikupa ridhaa kwenda bungeni, uko tayari kukata posho yako ili zirudi wapate angalau sabuni yao?
Unauliza tende Uarabuni bwana? Nilipokuwa Bunge nilikuwa na walipa katibu kata pamoja na makatibu wa vijana. Vile vile niliweza kuwapa baiskeli watendaji wote 686. Sasa mkinipa mimi ubunge kama kusukuma mlevi tu. Asanteni sana.
Rage Aden Ismail kura 235. Mwakasaka E Emmanuel A Emmanuel kura 384.
Leo ni kura ya maoni ya kuvisaidia vikao. Hayupo mshindi, ila yupo aliyopata kura nyingi. Yanayobakia ni ya vikao. Ni waombe wagombea na wapambe wenu, msianze kupika pilau mkajua mmemaliza shughuli, litawachwea. Subirini vikao mpaka utakapoambiwa jina lako ndio mgombea. Unaweza ukapata kura 800, watu wakajiuliza ulizipataje. Si kama mnaelewa vizuri eh? Kwa kama kuna watu wenu huko nje wanachakata chakata mambo, ambieni wanaharibu shughuli. Kidumu Chama cha Mapinduzi.